Kwa majina naitwa Zuleha Abdalla, mkaazi wa Mombasa County na mzaliwa wa Mombasa County. Mimi kimaoni yangu na mapendeleo yangu, jana tulisikiza hotuba ya Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Kimimi kama mama, na aswa mama ndiyo kama shikilio la familia na watoto, ningependa Wakenya tumpe Mheshimiwa Rais nafasi, tuipatie serikali ifanye kazi na idara zake, kwa sababu ikifika 2027 kila Mkenya atachukua mwelekeo na mkondo mwingine. Hayati mwenda zake Raila Amolo Odinga tuliona kabla kufa kwake aliweza kushirikiana na serikali ili kunyoosha Kenya ende mbele, lakini mvutano huu umeweza kuleta mfarakano, umeweza kuleta shida katika hii nchi. Sisi wengine tunahofia kuwa hii nchi huenda ika 2027 yakawa vita vya kisiasa, vita vya kikabila ambayo ilifanyika 2007. Mimi naomba kwa sababu jana Mheshimiwa Rais aliweza kutoa mpangilio na ratiba vile serikali inafanya kazi, kumaanisha kuwa hali halisi, hali ya Kenya sio nzuri, lakini hotuba ya rais ilipeana mwelekeo. Yasikitisha sana. Kuna idara nyingi za serikali ambazo sio lazima rais aje chini afanye kazi, na saa hii katiba ilituwezesha, kuna majimbo, kila jimbo lina gavana wake na mgao wake wa serikali. Kwa nini kila gavana asitumie rasilimali kufikia wananchi? Kwa sababu rais ndiyo kama power, rais ndiyo kama symbol of unity in this country. Lakini katika jimbo kuna gavana ambaye amechaguliwa na wananchi pia sawia na rais wa Kenya. Kwa hivyo mimi nawaomba Wakenya, saa hii tukiendelea kuvurugana, ikifika 2027 tutaregeshwa nyuma, itakuwa kama Christmas ya 2007 wakati wa mwenda zake hayati Raila Amolo Odinga. Kwa sasa tuipatie serikali ifanye kazi, ikifika 2026 kila mmoja ashike mkondo wake. Asanteni.